Ukiokoka unapewa kitu inaitwa imani. Biblia yangu inaniambia wenye haki wangu wataishi kwa imani. Watu wa dunia hawana haki, sisi tuliokoka tuna haki. Unaweza ukaishi bila mshahara kama una imani. Unaweza kuishi kwa imani. Kaseka ye, mbona umeingiwa na hofu? Mbona umekuwa na mashaka? Mbona umekuwa na woga? Ninakutangazia kwa jina la Yesu, roho ya Yezebeli ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Eliya akamkimbia mwanamke kwa kutishiwa maneno, lakini alipotiwa nguvu alirudi na neno la ushindi. Ninakutia nguvu ibada ya asubuhi ya leo. Ninaona mtu alikuwa amevunjika moyo, alikuwa ameona kama wokovu ni mzigo, alikuwa ameona wokovu kama ni mzigo. Ukawaza ukasema haiwezekani, ukawaza akili yako ikafika mwisho. Biblia yangu inaniambia akili inapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Mawazo ya mwanadamu yanapofika mwisho, hapo ndipo mawazo ya Mungu. Ninakupa wazo la Mungu, wazo la Mungu ibada ya leo. Anasema nitakuwa pamoja na wewe, anasema nitakuwa pamoja na wewe. Mungu yuko na wewe. Wakati Elisha yuko mlimani akiwa amekaa na Gehazi, wakiwa wamekaa juu ya mlima, wakavamiwa na jeshi la wabaya. Wakiwa wamevamiwa, Elisha akaona jeshi dogo, Gehazi akaona jeshi kubwa. Ninasema funguliwa macho yako, anza kuona wokovu wa Bwana. Uko peke yako. You are not alone. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Akamwambia funguliwa macho, jeshi lililo upande wetu ni kubwa kuliko wao. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wapo katika utawala wa mfalme, wao walikuwa watatu, lakini wanaoabudu sanamu walikuwa maelfu. Lakini kwa kuwa walikuwa watatu, mtu wa nne aliongezeka kwao, wakawa na nguvu ya kukaa ndani ya moto. Sijajua tanuri yako ni nini, lakini katika tanuri yako ataongezeka mtu wa nne. Mtu wa nne ni Jehova God, aongezeke katika yakatetetetetesha. Weka mikono yako kwenye kifua sasa. Inamisha kichwa chako chini.